Sasa ni nani? Sasa ni nani? Wewe nani?
Naomba niingie tafadhali.
Pandisha.
Unaniumiza.
Pandisha, pandisha.
Vuta, inua miguu, inua miguu.
Naomba niingie mwenyewe.
Wewe sio mstaarabu.
Naingia.
Kamanda, inua miguu kwa kamanda.
Unaniumiza.
Inua miguu kamanda.
Naomba niingie basi. Napanda basi niachie.
Panda bana.
Basi niachie, unaniumiza, nishike chuma.
Kamanda, inua miguu huyo.
Hivi unafikiri mimi naogopa ndinga?
Sasa kama uogopi.
Siogopi ndinga, nimelala Haya, twende.
Haya, kaa hapo. Ah. Haya. Nataka kusika, twende.
You're not pushing. You're not pushing.
Hatimaye Recho Temu amekamatwa na jeshi la polisi. Kama ambavyo umetazama hizo video hapo, ndivyo ambavyo alikuwa akichukuliwa na askari polisi, akawa anaingizwa katika ile karandinga, gari la polisi, kupelekwa kituoni, na kituo ambacho tumejuzwa alipelekwa ni kituo cha Oysterbay. Recho Temu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitukana watu wengi sana katika mitandao. Juzi kati uliona alikuwa akimtukana Kajala na akatufahamisha kwamba Kajala ameshare mwanaume na binti yake ambaye ni Paula. Kuna matusi fulani mazito sana ambayo amekuwa akiyatukana, huwezi hata kuyaleta hapa, huwezi kuyazungumza popote pale, ni matusi mazito mazito. Sasa Recho hatimaye amekamatwa. Huyu ni Mtanzania ambaye asili yake ni hapa nyumbani Tanzania, kutoka huko Kilimanjaro Moshi, lakini amekuwa akiishi Kenya. Na Recho ni moja kati ya watu ambao ukijiuliza sana kwa nini huwa anafanya vile utakosa majibu, kwa sababu yeye mtu yoyote tu yule anaweza kumtukana. Yani akikutana na posti huko Instagram anaichukua anatukana. Kuna kipindi fulani alikuwa akimtukana Amber Rutty. Mange Kimambi ni adui yake mkubwa sana, wamekuwaga wakitukanana, ingawa hatufahamu chanzo cha Recho Temu na Mange Kimambi walikoseana nini, hatujui. Lakini pia muhanga mkubwa na ndiye mtu ambaye amefanya akakamatwa ni Resti Bura. Resti ni moja kati ya wadada wa mjini ambao wamekuwa wakihaso sana. Ni mfanyabiashara, mjasiriamali, amekuwa akionekana katika mitandao. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Instagram unaweza kuwa unamfahamu. Lakini pia ndiye mmiliki wa lile jengo la Wasafi Media, amewapangisha pale Wasafi Media. Sasa Resti siku ya jana aliondoka na askari polisi wakaenda kumkamata Recho Temu, kama ambavyo unatazama video hapo, wakawa wamemshika. Lakini kwa kile ambacho Recho amekuwa akijivunia muda mrefu, anasema yeye hawezi kulala hata polisi kwa sababu anajua na wakubwa. Watu wamekuwa wakijiuliza ni wakubwa gani hawa ambao wanafahamiana na Recho, imekuwa sababu ya yeye anakuwa anashindwa kukamatwa, huwa wanakosa majibu. Sasa kupitia Instagram page ya Mange Kimambi ndiye ambaye alitusanua habari hiyo kwamba jamani, Recho amekamatwa, na akaposti zile video na kuna waraka fulani mfupi ambao aliuandika. Nikasema si mbaya tukujuze kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Mange baada ya kuposti video hizo za Recho Temu akiwa anakamatwa, akaandika kwamba bingwa wa matusi ya nguoni Instagram nzima Recho Temu finally leo 40 zake zimefika. Ila polisi waliomkamata wenyewe wanasema hawawezi kumchukulia hatua sababu anajuana na wakubwa wa polisi. Hapo mnaona anapiga simu, alikuwa anapiga simu sijui kwa nani. Anasema yeye anaongea na mfugaji, haongei na mfugaji. Anawatukana polisi kuwa dada yake ni balozi Hoistem, kwa hiyo hawana la kumfanya. Inasemekana alifatwa akiwa kwenye starehe na Resti Cosmetics akiwa na polisi. Kama mnavyojua, Resti ndo huwa anachezea matusi ya Recho kila siku, so final sheria imechukua mkondo wake. Haya, na wengine wenye kesi zenu na huyu Chizi Freshi, wahini Oysterbay na nyie mkamkandamizie kesi zenu huko, maana hiyo moja ya Resti sidhani kama itatosha kumshughulikia, maana mtu mwenyewe ndio hivyo anajuana na viongozi wote wa serikali na wakubwa wote wa polisi. Anajitutumua eti anatumwaga na serikali kutukana matusi ya nguoni, ndio maana huwa hawamgusi, na dada yake sasa hivi yupo serikalini. Haya yetu macho tuone kama kweli anatumwaga na serikali na huyo anayedili naye eti huwa anampa madola kila mwezi. Tuone hao wakubwa watakavyomsaidia kisa dada yake balozi na ana hela za kuhonga serikali. Ila nimeamini haogopi polisi, maana kawapa mpaka na niliu.
Sijawahi ona mtu amekamatwa na polisi na bado anaweza kuwafanyia hivyo. Kuna kitendo kichafu alifanya. Hivi mmemsikia hapo anaposema siogopi ndinga mimi? Hiyo video ya mwisho anaongelea jinsi alivyomtegeshea mtu unga halafu akaita polisi. Hicho ndicho ambacho Mange alikiandika. Mange anasema kwamba bingwa wa matusi mtandaoni, matusi ya nguoni, Instagram nzima, Recho Temu final 40 zake zimefika, amekamatwa. Akawa anaelezea kama ambavyo mnatazama video yake hapo, amekamatwa, lakini amekuwa akiwaeleza polisi kwamba yeye anajuana na wakubwa na dada yake yuko serikalini ambaye ni balozi kwa sasa, anafahamika kwa jina la Hoyce Temu. Hoyce alikuwa na kipindi chake kinaitwa Mimi na Tanzania, alikuwa anasaidia sana watu wenye ulemavu, wenye matatizo tofauti tofauti, lakini Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akamchagua kuwa balozi, alimteua miezi kadhaa iliyopita. Sasa anajitamba kwamba dada yake ni balozi kwa mujibu wa Mange Kimambi. Hicho ambacho anakisema, anasema yeye anajuana na wakubwa, huwa kuna watu eti serikalini wanamtuma kutukana, kitendo ambacho hata Mange kimemshangaza. Akasema hakuna kitu kama hicho, itakuwa huwa tu anajitapa kwa sababu anakuwa muda huo hajakamatwa. Ndicho ambacho Mange amekiandika. Yule mtu ambaye alienda na askari polisi kumkamata Recho alikuja pia kucomment pale kwa Mange Kimambi ambaye anatumia Instagram @Resti Cosmetics. Huyu dada ni mjasiriamali kama ambavyo nimekujuza na ndiye mmiliki wa lile jengo la Wasafi Media. Akaandika, Recho anatakiwa apambane na sheria ili awe mfano kwa wengine. Huku Instagram watu wanafungua fake account wanatukana sana. Nimekuwa muhanga wa matusi kwa miaka 6 toka 2015. Huyo dada ananitukana na kunidhalilisha. Ameshatukana biashara zangu, familia yangu, wazazi wangu, mwili wangu, mume wangu, watoto wangu. Wamekuwa bullied to the maximum. I can't explain. Nimeshaenda polisi, nina arabi zake za kutosha na ushahidi, naomba sheria ichukue mkondo wake. Awe mfano kwa wengine. Hajanitukana mimi tu, ametukana wanawake kwa wanaume wengi sana. Ameliza wengi, amedhalilisha wengi, ametukana jeshi la polisi na kusema yeye haogopi polisi, ni mtoto wa kota. Hapo alikuwa anampigia simu RCO, anasema yeye halali ndani. Jeshi la polisi, mamlaka ya TCRA, naomba mumshughulikie huyu dada kisheria, awe mfano kwa bulls wa Insta na watukanaji wa mitandao ya kijamii. Naombeni mnisaidie kuwatagi wahusika. Then akatagi jeshi la polisi Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Faustin Ndugulile, akatagi na peji zingine za mamlaka za sheria. Ndicho ambacho alikiandika Resti Bura. Huyu ndiye ambaye alienda na askari polisi wakaweza kumkamata Recho Temu. Sasa Recho amekamatwa. Juzi kati alikuwa akimtukana Kajala, akatujuza kumbe Kajala amekuwa akilipiwa kodi na Rayvanny, akatoa matusi mazito. Sasa kama watu kanasema Kajala pia akienda polisi, sijui nani akienda polisi, mambo yatakuwa mazito. Kwa hiyo Recho amekamatwa. Hicho ndicho ambacho tutaka kukujuza, ujue tu kwamba hatimaye Recho amekamatwa na yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mwanzo mwema wa wiki, ukawe na wiki njema yenye baraka tele. Bye bye.